Jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya Mungu ipate kuwa juu yenu mahali pote mlipo. Ni ndugu yenu Matendo Philippe Isai, ikiwa katika nchi ya Kongo, mji wa Uvira. Kazi tunayo ni kutangaza injili ya Kristo mahali pote Mungu atufikisha watu wa Mungu. Ni vema kuungana nasi kwenye shene hii katika hali tu ya kupokea kila mara mafundisho ambayo tunaendelea kuyaposti kwa ajili ya kutafuta taifa ya Mungu, wale ambao walipotea, maana Mungu anaja watu wake ambao walipotea waweze kurejea. Wakati ambao dunia imevurugika mafundisho mbalimbali ya ngambo na ngambo, nimekuja tu kuchangia nanyi somo ambalo linasema, je, watoto waliozaliwa katika poligami wanahatia mbele za Mungu, wanakosa mbele za Mungu? Naongea poligami, yani ndoa ya wake wengi, yani wingi unaanza kwa wawili na kuendelea, yani watoto ambao wamezaliwa kwa mke wa pili, wamezaliwa kwa mke wa tatu na kuendelea, au waliozaliwa nje ya ndoa, je, wanahatia mbele za Mungu? Watoto waliozaliwa nje ya ndoa wana hatia au wanakosa mbele za Mungu? Je, wakifa katika hali hiyo ambayo wamezaliwa nje ya ndoa, je, watahukumiwa na Mungu? Nataka ndugu mpendwa, tusome neno la Mungu katika kitabu cha Ezekieli sura 18 na verse yake ya 20. Yaani kabla hatujasoma andiko hiyo, nataka tu nikwambia kwamba wakati uliopita watoto walikuwa wanahukumiwa kwa makosa ya wazazi wao. Mzazi anafanya makosa na watoto wanahukumiwa kwa makosa ambayo wazazi waliyafanya. Biblia tuna mifano mbalimbali kama vile Akani alikuwa wa jamaa ya Yoshua. Wakati Israeli wanatoka Misri wakaenda Kanani, Musa alikuwa hayupo tena, Musa alikuwa tayari amefariki na aliachiwa uongozi wa kuongoza Israeli alikuwa ni Yoshua. Wakati Israeli walikwenda kupigana au kuingia katika mji wa Yeriko, Akani alificha vitu ambavyo vilikataziwa, basi mtu yeyote ambaye ataficha kitu hata kimoja kenye Mungu alikataa. Maana Mungu alikataa wasifiche chochote, ila ilionekano ya Akani kaficha kitu ambacho kilaniwa. Kwa nini kilaniwa? Sababu Mungu alikataa kusio mtu ataficha. Na wakati alipoficha, wakati jambo hilo lilikuja kuwa wazi, kwa ufupi tu niseme kwamba Akani kahukumiwa kwa mawe pamoja na jamaa yake yote. Wote ambao walikuwa wa jamaa yake na Akani walihukumiwa kwa makosa hayo ambayo Akani alifanya. Ila jamaa ya karibu ya Akani wote waliadhibiwa. Kwa nini? Kwa mawe wakafa. Ndivyo ilivyokuwa hapo kale, watoto wengi walikufa kwa ajili ya makosa ya wazazi wao. Je, nasi kwa leo ni vile? Na ni hapo tunakuja na swali, je, watoto waliozaliwa katika poligami kwa wake wa pili au watatu na kuendelea wanakosa mbele za Mungu? Ezekieli inasema hivi 18 verse yake ya 20, naisoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Amina. Najua kisha hayo mambo kila mara kutokea, watoto wanakufa kwa ajili ya makosa ya wazazi wao. Mungu alifikiria kusema kwamba nafsi inayotenda dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwana yake. Yaani nafsi inayotenda dhambi ndiyo itakayokufa. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake na uovu wa mwovu utakuwa juu yake. Hapa ni kusema nini? Kuna wazazi wengi ambao walizaa watoto wao wakawatupa, na wengi walipopata wokovu wakasema kwamba wameokoka. Acha tuseme ya kwamba ni wokovu, na katika wokovu huo ambao wameokoka wakatupa watoto ambao waliwazaa wake wa pili, wake watatu.
na wale ambao wazaliwa nje ya ndoa ambazo leo bako ndani na wanajidai ya kwamba ni Wakristo, wanafanya hayo mambo na huku wakizani ya kwamba wanafanya mapenzi ya Mungu. Kumbe ni kosa kabisa. Ikiwa umeokoka, una mtoto ulizalaka nje ya ndoa au ulimzaa kwa mke ambaye ulichukua ukaoa, akisha huyo mke ukamwacha, ukarudi kwa mke wako wa kwanza ambaye uko naye mpaka sasa, ujue kwamba watoto uliwazaa hawana kosa yoyote mbele za Mungu. Mungu hata wahukumu kwa dhambi ambayo uliingia ndani kwa kuchukua mke wa pili ukazaa naye na ukamtupa, ila ujua kwamba hao watoto wana haki wewe mzazi wao kuwajulia hali, kuwasomesha, kuwalisha, kuwavika, yani gisi vile unatumikia watoto ambao unao wa mke wako ambaye unampenda. Hata hawa watoto ambao uliwazaa nje ya ndoa, usipowashughulikia kuwajulia hali, utakuwa na jehanamu. Ujua kwamba hata unapika Biblia eti uko pastor, uko mzee wa kanisa, uko nani, uko nani, uko nani, ikiwa uzaka watoto wako na ukawatupa bila kuwajulia hali, au wajali kabisa, hautaki hata kuwasikia, juu ukosanaka na mama yao na unakata ile makonfli yote ya mama yao, unatia eko watoto wako, ujua kwamba hiyo jambo litakupeleka jehanamu. Ndio nimekuja kukuonya kuambia kwamba ujua kwamba Mungu hata akataa au watoto juu wewe uliwakataa. Najua hapo zamani mtoto alizaliwa kwa mke wa pili zaidi, acha niseme kwamba mtoto wa haramu mwenye baba yake ajulikane ni nani. Mtoto wa haramu hakuwa nafasi hata ya kuwa kuhani, hakuwa nafasi kabisa. Yaani hata mwekalu ya Mungu mwana wa haramu alikuwa anakataliwa. Ila ujue kwamba katika Kristo hakuna mwana wa haramu. Ikiwa ni mtoto alizaliwa Mungamba, tuseme Munganda au Mubwate au sehemu ya makahaba, mtoto huyo kazaliwa huko. Anapompokea Yesu Kristo katika maisha yake, Mungu hata mhukumu juu mama yake alimzaa katika hali ya ukahaba. Hapana kabisa. Ndugu mpendwa, acha tabia hizo za kubagua watoto, watoto kuwakataa sababu ni mtoto wa mke wa pili, ni mtoto ambaye ulizaa sijui kama wapi, unamkataa. Kuna wengine watoto ambao wanakuwa na haja wakaribie wazazi wao ambao wapo hai waliwazaa. Mtoto anafanya tu atafute baba yake kwenyeko, na kweli ana baba, ni baba anakuwa na hofu, anakataa mtoto. Wengi juu ya mapenzi ya wake zao ambao wanao wanakataa watoto ambao waliwazaa maisha yao ya zamani, au watoto ambao walizaliwa nje ya ndoa. Mtoto hana problemu hata moja. Ukizaa mtoto nje ya ndoa, ujue uko na jukumu ya mtoto, umlishe mtoto, muvike, umshughulikie kama ipasavyo. Kuna watu wengine ni watu wa kufukuzwa hata makanisani. Hata mtu ajidai ya kwamba yeye ni mzee wa kanisa, alizalaka mtoto kule nje ya ndoa yake. Wewe umeokoka, je, mtoto naye anakosa gani? Kwa nini usijui maisha ya mtoto? Kwa nini usimshughulikie mtoto? Unapata mambo, una mali, unagawia watoto wako tu wale ambao una mke ambaye unaye, ni watoto ambao uliwazaa kwa nje ya ndoa hawajali. Unajua kwamba mtoto ni mtoto, ana haja ya kulelewa, ana haja ya kushughulikiwa. Usipofanya hivyo, hata Biblia uichukue miaka unahubiri watu, jehanamu ni ya kwako. Ikiwa una haja ya mbingu. Neno yetu ya siku ya leo au ujumbe wetu kwa siku ya leo, wewe ambaye unataka kufikia mahali pote ulipo hapa chini ya jua, ujua kwamba ikiwa ulizalaka mtoto nje ya ndoa, fanya ima hiyo mtoto mshughulikie. Usihofu juu bibi yako amtaki, hapana. Wewe ndio Mungu atakuuliza juu ya mtoto. Kama mtoto yeye ana probleme, mlikoroganaka na mwanamke, mtoto ana probleme, ufanya ima hiyo mtoto mshughulikie. Hata wengine wazazi pia wengine wanawake walizaa watoto huko, ila hawana hata kwenye wanakwenda wanapata pato, wana mali, hawajali hata watoto ambao yani hawajali watoto yao benye bo peke bazaka nini bazaa nje ya ndoa. Yaani ujue kwamba hata mwanamke ana jukumu pia ya kujali mtoto wake ambaye alimzaa. Japokuwa leo una mume ambaye leo amekuoa na umekutwa na watoto wawili au mmoja au zaidi yao, una jukumu ya kuwajulia hali, yani kuwalea, kuwatunza. Usipofanya hivyo, hata ubaki miaka kanisani, utakwenda jehanamu. Ndugu mpendwa, watoto waliozaliwa katika nyumba ya pili, ya tatu na kuendelea hawana hatia yoyote mbele za Mungu. Hawana hatia yoyote mbele za Mungu. Ijapo Biblia tunapoisoma katika Kristo hatuoni ambapo nafasi tumeruhusika kwamba mume achukue mke wa pili. Naongea katika Kristo, siongei katika Torati. Katika Kristo hakuna nafasi tumeruhusika sisi wa Kristo kuchukua mke wa pili. Tunajua hivyo na ni kosa kabisa. Ila watoto waliozaliwa katika mke wa pili hawana hatia yoyote hata mbele za Mungu. Mtoto umemzaa, Mungu atakuja kumhukumu kwa makosa ambayo atakuwa alipitia hapa chini ya jua. Akimpokea Yesu Kristo, hata amezaliwa nje ya ndoa, amezaliwa katika mazingira mbalimbali yote kule vile, Mungu hata mhukumu kwa ajili ya jambo hilo. Mungu atahukumu wazazi kwa kosa ambalo walikosa, ila mtoto yeye hatahukumiwa kwa hiyo kosa. Mtoto atakuja kuhukumiwa kwa makosa ambayo naye atakuwa ameyatenda hapa chini ya jua. Ndugu mpendwa, ujua kwamba tokea leo hata mtoto ambaye anaitwa mtoto wa haramu katika Kristo Yesu akuwa mtoto wa haramu. Akimpokea Yesu Kristo atakuwa mtumishi wa Mungu, atamtumikia Mungu, atakuwa pastor wa kanisa, atakuwa kiongozi wote wa kanisa, yani ngazi zote zenye Mungu atamnemisha, sababu ametakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Hata au amezaliwa mazingira yote yenye hayaruhusiki, ila yule mtoto ameshazaliwa, Mungu atamhukumia makosa yake hapa chini ya jua. Kwa hiyo ndugu mpendwa, Mungu awabariki kwa yote ambayo umeyasikia, na ni vema kuungana nasi kwenye chaîne hii. Iko bado hujakuwa abone, ujiabone, utakuwa unafanya jambo ya maana kwa kusudi kesho usikosi mengine mafundisho ambayo tutaendelea kuyaposti. Shauri hii wafike nyote mahali mlipo katika jina la Yesu Kristo, amen.